Ngoja ngoja ngoja. Hamna kiti ya shule kama hii. Eh? Hamwendi shule? Ah, mimi sijui swali tu. Sasa hiyo ni wapi? Hapo kabisa. Tena? Eh. Enda hapa.
Amanda.
Tamam. Uko form?
1.
Form 1. Uliingia hii mwaka ama last year?
3.
Hii mwaka. Ulienda admission?
700.
Hmm?
37.
3700 ama 37 hivyo.
Yes. 3700.
Acha tuangalie document yako kama ni genuine.
Eh.
Ulizaliwa wapi?
Eh.
Ulizaliwa wapi? Document ya
Labda tuulize wakubwa kwa sababu hao ndio wangesema.
Mambo?
Poa.
Tuko wapi?
St. Emmanuel Lutasio.
Akademi gani?
Desa Soccer Academy.
Sawa. Sasa leo tuko na wageni, si ndio? Karibisha mgeni, salimia mgeni, salimia mgeni, high five.
High five.
Salimia mgeni, high five. Salimia mgeni, high five, high five.
Nani bado hajafikiwa?
Salimia mgeni, high five. Ah, mwambie karibu Desa Academy.
Karibu Desa Academy.
Asanteni.
Sawa.
Mimi naitwa Lamek Teddy. Natoka Eldoret. Nafanya kazi na Rausha Kipaji. Rausha Kipaji is a youth tournament, the largest youth tournament in Kenya so far. This is the third edition of Rausha Kipaji. This year itakuwa held pale Nakuru, Nakuru Boys and Nakuru Girls. The aim ya hii tournament ni kupatia wachezaji wadogo a platform ya kudevelop, kucheza na kuenjoy. This year Rausha Kipaji ita host 200 teams within East Africa. We have teams from Uganda, Tanzania zenye zisha confirm zinakuja. And also this year tuko privilege kupata a very good team kutoka this side ya Western, Bungoma, Kakamega County. Hii team actually iko kwa border. Hii ni first time yao kwenda kwa such a big tournament. Tuko privilege kuwa host.
Wewe toka post wewe. Uongo. Umeona ball kuja mbele pasi. Hey.
Leo huku tumekaa kufanya age verification. Tuko so focused na story na age cheating. Kuna hiyo issue ya age cheating yenye imekuwa Kenya for quite some time. So with Rausha Kipaji tuna try our best to make sure that tumepatia wachezaji a fair play ground, watoto wacheze wakiwa the right age, hakuna mwenye anadhulumiwa na story na age. So we have our officers kwa ground wenye wametimwa different places specifically for age verification process. That is why tuko hapa leo.
Control ball hivi alafu weke kichwa.
Tunaenda, tunaenda, tunaenda.
Hey. Kichwa. Wewe una control ball unaweka kichwa.
Alafu mwingine anafanya mesi, unasimama hapo katikati.
Control ball kichwa. Wewe.
Benja, tukue serious Benja. Penda.
Categories za under 7, under 9, 11, 13, 15, 17 na 20. Alafu kwa wasichana tuko na under 11, under 13 na under 15. So zile vitu zenye tunatumia, the important documents that we are using for age verification is one birth certificate, two school report cards, three we are using NEMIS number, and we are also using UPI number.
Control ball hivi alafu weke kichwa.
Tunaenda, tunaenda, tunaenda.
Eish. Kichwa.
Unaweza tufuata pale Facebook Rausha Kipaji Cup, like our page, all our information zote tunatuma hapo. So kuna invitation letters, ukiwa interested you just click in, then tutakufuatilia mahali penye uko. This is the biggest youth tournament in Kenya. The biggest youth tournament in Kenya. We have more than 100, more than 200 teams, and we have the big 50 academies, top academies in Kenya that will be participating in this tournament. The likes of akina Ligi Ndogo, akina MEC, Moi Educational Center, Cheza Sports, all those big teams.
Watakuja nayo.
Unajua ende tu apige nayo, unajua
Si ati mtakuja nayo, ni lazima niende nazo. Hii ndio ati haina shida, wa explain tu juu hii ni process ya age verification.
wazazi.
Juu wakifika huko, hii ni stage 1, kuna stage 2 ya nini. So the only kitu tutasaidia tu ni unaona hiyo picha tumepiga, si unaona tupiga photo na wao. Ni kuita tu jina Francis ako kwa picha, ako kwa picha, sawa, pita hapo. Unaona hivyo.
Action.
Majina naitwa Alif Makoha kutoka Msamba. Nasoma na St. James Namambo form 1. Tunashukuru leo tumetembelewa na wageni wa Rausha Kipaji, na sisi tunajiandaa kwenda huko tournament. Naambia vijana wangu tutashinda.
Safi. Tulia hapo kwanza.
Napenda ball. Pass. Enda juu kijana. Kama imekataa iende juu. Unataka kulazimisha upinduke nayo kwa post ndio? Kama imekataa iende juu. Hivyo. Saidia ball. Enda juu. Enda juu.
Majina mimi naitwa Ignatius Barasa Wanjala, natoka Lutasio. Mimi ndio team manager wa DESA Soccer Academy. Na leo hii tulikuwa tumetembelewa na wageni kutoka Nakuru, wamekuja kuvet vijana na wameshamaliza process ya vetting. Mimi nawashukuru sana na nasema tumejipanga vizuri. Wale ambao wameenda through vetting wako sawa, tutaendelea kufanya mazoezi and we are going to Nakuru to compete. Lazima turudi na kikombe hapa hapa, ama mnasema namna gani vijana?
Unaitisha mwenyewe.
Ulisema hapo kwenu ni?
Uitishe tena hapo. Unaitisha ball. Itisha ball wewe. Pass ball kijana. Unatetemeka nini? Tupa ball. Pass ball.
Ambazo tunapitia sisi kama management na ama TF ni kwamba kuna wazazi ambao wakati unaenda kuitisha stakabadhi birth certificates ya watoto, wazazi wanakataa kukupatia birth certificates, ama wengine wanaanza kusema watoto wanakuja kufanya nini huko, wangefaa kuwa maybe shambani ama wanafanya kazi zingine.
Uongo. Ndio ameopen.
Kwa majina naitwa Donald Kisa, natoka Msamba. Mimi ni coach wa DESA Academy, overall coach. But niko na wenzangu hapa, tunasukuma nao hii kazi. So kwa leo nimekuwa na wageni wamenitembelea juu ya vetting kidogo, wamefet, wamemaliza. Ingawa kikosi nilikuwa nimeprepare kidogo, nimeona nilikuwa na makosa kidogo na wenyewe wamefet wamemaliza, so hakuna siwezi walaumu. Juu ni mimi sasa jukumu langu kutafuta wachezaji wengine ni replace tuende tournament. Otherwise kikosi yangu venye nimetrain, mimi nimeiamini kama coach, naenda tona. Na naenda kupiga shughuli, siendi tu kutembea, naenda shughuli serious. Na Mungu akipenda, naamini kimimi hiyo kikombe naileta hapo. Juu mimi nimezoea kucheza finali na nimezoea kutoka na trophy. Si coach naenda kutembea ama kuenjoy, hapana. But nashukuru sana mkubwa wetu Dennis kuunda hii academy. Amefanya tukajua vitu mingi zenye hatukuwa tunajua. So namshukuru sana.
Kutoka Khalaba. Ai ba.
Pass. Enda juu kijana.
Hawatairudi nyumbani hawa.
Kama imekataa iende juu. Unataka kulazimisha upinduke nayo kwa post ndio? Kama imekataa iende juu. Hivyo. Saidia ball. Enda juu. Enda juu. Na wazazi pia wameelewa, wanaachilia vijana. Ukiangalia umefika hapa kitu saa 5, vijana wamekuwa wamefika. Ni sana kuongea tu na wazazi na pia wamekubali. Vijana wanakuja mapema, time yenye niliwaambia wanafika mapema. So kuna vijana wanatoka Bulonga, kuna vijana wanatoka Makokwe, Machengo, Mabolo, Msamba, wote tumekutana hapa hivi na zoezi inakuanga hivyo kila mahali. Saidia faster. Pass. Juu. Enda juu kijana. Wacha uongo.
Unaona mkipita kwa waya mtafanyiwa tu the same. Kwa hivyo hakuna kupita kwa waya.
Enda juu. Kabindi. Enda juu. Enda juu. Enda juu. Kabisa. Kabisa. Chukua ball faster. Chukua ball. Chukua ball. Chukua ball, chukua ball. Unaitisha ball. Aje wewe mwenyewe unaniitisha ball. Si ni kweli?